Mtoto na nguo nzuri, yani za mtumba kabisa jamani hizi. Yaani una nguo nzuri we mtoto, tena mtumba quality kabisa. Shilingi ngapi mtoto mzuri?
Hapo dada, buku 3 kwa buku 2 una damshi.
We usiniambie. We mtoto unajua kufanya biashara. Kakufundisha nani mtoto mzuri?
He? Mjini mipango dada, sio refu ya magorofa. Upo. Piga kelele kwa mitumba yake wewe. Dada, nunua mitumba.
Kwa staili shoga yangu nitanunua tu. Ebu.
Hiyo itakupendeza.
Na nilivyokuwa na katumbo kadogo jamani, crop top ya kuvalia kitumbo kidogo. Hebu akasidilia shoga yangu.
Utapendeza.
Nitapendeza eh? Hauna track hapa?
Nayo kwa nini nikosee?
Shoga yangu umejipanga.
Utapendeza ukivaa na hiyo shati nyeupe.
Hii hapa shoga yangu. Basi tulia basi. Kweli shoga yangu.
Utapendeza.
Kwa hiyo hapa ndo shilingi ngapi shoga yangu?
Mahesabu magumu, tulia kwanza fikiria. 9,000.
Shoga yangu 9,000 usijali. Huyu naye na kielele, subiri shoga yangu. Udugu. Niambie shoga yangu. Jana shoga yangu namshukuru Mungu nimefika salama salimini. Wewe vipi ulifika salama? Ilikuwaje tena? Mungu nipe usinipe doda nikafukuza nzi. Kwa alikung'ang'ania shoga yangu. Shoga yangu nilikwambia usinywe bia za watu, hela unayo, kanajishaua, hawezi kuondoka na mimi. Haya kimekutokea kukutokea shoga yangu. Kome kilanga chote komo. Alo, ndo siku nyingine ukienda sehemu shoga yangu ujipange uende na akiba. Sio unaenda sehemu tu na nauli tu 400, kwenda na kurudi 800. Upo? Ehe. Muongo. Kwa kachukua kila kitu.
Mitumba anachelewa.
Yule naye mbabaifu. Wewe naye kelele mituma chayo ndo nini? Shoga yangu. Kuna kitu kimepita pa kinauza mitumba basi kinanipelekesha. Ehe, nipe ubuyu shoga yangu. Kwa umefanyaje sasa siku hizo hivyo vitu? Kaondoka navyo kabisa, umemlizia aondoke navyo. Shoga yangu subiri baadaye basi nimalize na mtoto kwanza, alafu nitakupiga unipe ubuyu. Haya poa. Jamani ubuyu utatua, umbe utatua wanawake. Shoga yangu uliniambia shilingi ngapi vile?
9,000.
Kwa hiyo shoga yangu, leo sina hela, nilikuwa naangalia tu ndugu wangu. Kwa hiyo siku nyingine ukipita nitanunua. Chukua shoga.
Subiri kwanza. Hivi ndio unanitafuta eh?
Jamani, nakutafuta nini tena eh?
Yaani nasimamisha muda wote huo kazi napiga umbea tu. Alafu naambia sinunui. Oh, naumwa nini?
We mtoto huna adabu eh? Unatukana wakubwa eh?
Dada, ukubwa huko mimi nimetuma hela, naomba hela.
Sasa we mtoto utakula jeuri yako. Sikulipi.
Aye, kumbe ni juu unaleta ununde. Subiri. Mwizi!
Wewe.
Jamani, mwizi ananiibia nguo zangu,
Wewe.
Yuko wapi? Yuko wapi?
mwizi!
Wewe.
Yuko wapi mwizi? Ndio huyu wewe.
Sio mwizi mimi. Wewe kana kichaa nini?
Dada, si ndio mwizi wapi mwenyewe, si ndio huyo? Dada,
Ananiibia nguo.
Wewe sio mwizi. Naomba nisikilize, naomba
kaiba nini?
Nguo umeona kashika nguo.
nisikilize. Wewe. Wewe nimekuibia nini? Nimekuibia nini?
Si nguo zangu.
Tumeshindwa na bei, nataka kumrudishia nguo zake, hataki analazimisha ninunue. Mimi nifanyaje?
Angalia anko. Huyu hapa amesimamisha picha zake umbea. Afu hata kunipa hela. Utanipa hela yangu.
Kaka usimsikize mtoto. Kaja hapa nguo shilingi ngapi? Nguo ananiambia 20,000. Wewe kununua mimi, wewe unaweza kununulia mtoto wako nguo 20,000?
20,000.
Wewe hujaniambia 20,000? Mimi namwambia 20,000 sina, ananiitia mwizi.
Nakwambia hivi, 9,000.
Haya, kosa langu liko wapi? Nimemwambia sina 20,000 na 10,000 ananiambia 20,000. Nimemwambia sina hela, ananiitia mwizi. Wewe vipi tena msinichanganye, shika mingo yenu.
Ah, sasa wewe tulia kwanza dada. Huo si wizi kabisa unafanya kabisa huo. Huo si wizi huo.
Wizi gani sasa?
Kuchukua nguo za mtoto alafu kumsimamisha mtoto kama huyu jamani, wewe huoni kama ni wizi huo?
Tumeshindwa na bei, tumeshindwa na bei. Ananiambia nguo 20,000, nguo za kununua 20,000 ndio hizi.
Anavyodai hapa kwamba umemsimamisha muda mrefu mtoto kwa na shughuli zake maalum za kwenda kufanya. Sasa umemsimamisha hapa muda mrefu.
Kwa kuwa mtoto mahakamani anasikiliza, na maana nataka kumsikiliza huyu, na mimi mwenyewe na haki ya kuongea.
Ehe.
Umenisikiliza eh?
Umemuonea huyu mtoto kwa sababu angetakiwa asikilizwe mapema, kama mnamruhusu akafanya biashara zake, anaenda kufanya biashara zake mapema. Huyu atafanya kitendo cha ubadilishaji.
Tena siku nyingine ukiwa unasikia watu wanaongea wanakuja wanauliza sana, ungeniumiza hapa sasa, kesi ingekugeukia wewe.
Anko, mimi namwamini Mungu.
Na pia haki ya Mungu nasema ukweli. Muulize naye aseme ukweli.
Apia dada kama kweli.
Niapie nini na wewe?
Apia anachokifanya kama je ni kweli ulichokisema? Mwenzako kashaapia hapo.
Tunapimana imani tu. Ah, mimi ngoja kwanza niwe mkweli. Kusema kweli kakaangu. Huyu mtoto kapita hapa nikasikia mitumba mizuri mitumba, mimi nikatoka nje nikasema ngoja nikanunue mitumba.
Ah, usizunguke, ingia kwenye pointi.
Nisikilize sasa, ndo naenda kwenye pointi. Nilivyokuja nikamkuta na nguo nzuri nikachagua traki, blouse na sidilia. Shilingi ngapi mtoto mzuri akaniambia shilingi 9,000.
Ni kweli? Aha.
Haya, aliponiambia shilingi 9,000, simu ikaingia. Nani aliopiga ni shoga yangu. Kuna mambo alikuwa ananihisia kuhusu jana kwenye party. Mimi nikasema haya shoga yangu nitakupigia baadaye maana kuna mtoto wake anauza nguo, nitamchelewesha. Na kata namwambiaje? Mdogo wangu leo sina hela, pita kesho ukipita nitanunua. Anaanza kunibadilikia, naomba hela. Usitaki unirudishie nguo, nataka hela. Sasa mimi hela natoa wapi? Nishamwambia apite kesho.
Aliyosema ni ya kweli.
Afu kasimamisha.
Sasa wewe dada, kwa ulichokifanya hicho ni kitu cha kiungwana?
Ah, kusema kweli mpenzi wa Mungu sio cha kiungwana.
Sasa kwa nini umfanyie mwenzako kitu kama hicho? Alafu unajua huyu ni mtoto anatafuta kwenda kutafuta riziki zake saa hizi. Kwa nini umfanyie vitu kama hivyo jamani?
Kaka, tusimkaribishe ibilisi. Nishasema ukweli wangu, tusameane, yaishe mdogo wangu, nakuomba kesho pita asubuhi, mimi nitakuwekea tena, nitakupa shilingi 15,000 mdogo wangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Mnafanya makosa afu mnakimbia kusema kwamba mnataka kumkaribisha ibilisi. Mna matatizo gani? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kesho asubuhi na mapema niko hapa. Muda kama huu huu. Niko hapa hapa. Nataka kusikia kama kweli amekupa lako au la. Na nitakuja hapa mimi hakikishe.
Sasa wewe ndio uniuzia nguo, nishamwambia mtoto mwenyewe aje, alioniuzia nguo ndo aje kuchukua, ndo alioniuzia nguo.
Mbona naye angu na kimbelembele?
Nisikilize wewe, unaweza ukafanya udhulumati.
Msikilize yangu anavyosema, eh?
Wewe mbona kimbelembele, si nitakuja mwenyewe.
Sasa
Sasa utakuja wewe mwenyewe ndio anaweza kufanyia udhulumati huyo akakudhulumu. Na nitakuja kuthibitisha.
ni tuishia hapa, tumeshika msaafu, tumeapa basi, maneno mengi ya nini? Mdogo wangu, kafanye biashara, nenda. Kwa heri eh? Biashara njema eh?
Mwachage utapeli dola zuri mjini mnafanya utapeli. Acheni utapeli.
Wewe naye nenda huko, ukisikia mwizi mwizi unakimbia, na ungeniumiza wewe mbwa leo, ungekoma, ungeshika adabu yako. Nyo.
Sema ujue nini sasa dada? Unajua mimi kweli nataka kuna nini hapa, lakini nilikuwa nakuangalia muda mrefu, nilikuwa napenda kuchungulia na kuangalia muda mrefu. Na kuona mtoto kwa vizuri, mtoto umewaka. Eh? Hebu niambie dada.
Achana na mimi, mtu hapo ulipo unaenda. Umevaa kuanzia juu mweusi mpaka chini, nenda kacheze mbele.
Asa kwa kwenye sisi dada, angalia dada, dada ona. Aya, kazi yangu imeisha tayari. Hata kama acheni uwizi. Ala.